Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na msemo wao wale Yanga Afrika, yani kuna kaburudani fulani hivi, naona ni timu imetimia, na mpira wa miguu ni mchezo wa matokeo, na pamoja na mchezo mzuri ulioonyesha, kama tusingepata matokeo pengine tungekuwa tunaongea mengine saa hizi, lakini matokeo yamepatikana na burudani imepatikana sana. Mwisho hapa nilikuwa naona Diarra akikamata mpira kule, kuna mtu anapiga kelele kule, mpe skudu, ili mradi waone mpira unavyochezewa chezewa na vitu vya namna hiyo. Lakini unaona ni timu imekamilika, uwekezaji wa GSM umelipa, na timu ina watu wote, ina wavunja kuni, ina matechnician, ina watu wa burudani na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo sio timu ya kuishia tu hatua ya makundi, lakini naiona ikifika mbali zaidi, na hivyo ndio ambavyo sisi kutoka serikalini tunaiombea
Swali.
Okay, Mheshimiwa Waziri, kwa Young Africans na yenyewe kutinga katika hatua ya makundi ya Champions League, unaona ikikuza soko la soka la Tanzania?
sana. Yanga Afrika ime struggle kwa miaka 25 toka mwaka 98 ndo mara ya mwisho imecheza makundi ya klabu bingwa Afrika, na hiki ndio hasa ambacho tunakitaka. Kila wakati nasema kwamba mpira wa Tanzania kimahesabu sasa hivi uko katika kiwango cha juu kuliko wakati wowote mwingine. Msimu uliopita tulikuwa na timu iliishia robo finali ya klabu bingwa Afrika, tulikuwa na timu ilicheza fainali ya Confederation Cup na ikafungwa, ikapoteza mechi kikanuni, haikufungwa. Lakini pia timu yetu ya taifa imequalify kucheza fainali za mataifa ya Afrika na tukaongezewa na kismati, tukapata pia nafasi ya kuandaa fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2027. Kwa hiyo kimahesabu, pamoja na juhudi nyingi ambazo zinafanywa na watu wote wanaozunguka mpira wa miguu Tanzania, tunaona mpira uko katika nafasi nzuri zaidi. Juhudi zinazofanywa na uwekezaji unaofanywa sio wa kuishia hapo ulipo. Na hakika utatangaza mpira wa nchi hii kwa kiwango kikubwa sana, na huu ni mwanzo tu, naamini na niwaombee kila laheri Simba na Fountain Gate kesho, na naamini kwamba kama kuna wakati wa kufanya mashindano basi ndio huu, tufanye mashindano ya kuipeperusha bendera ya nchi hii. Nawatakia kila laheri, lakini niwaambie kwamba kazi tuliowatuma ni kukaza, wakaze, haya mengine tuachie vismati, na mpira ni mchezo wa bahati, wakati mwingine chochote kinaweza kutokea.
Umezungumzia kuhusiana na burudani ambayo imetolewa na wachezaji wa Young Africans. Nani leo ametoa burudani zaidi? Wote wametoa burudani, lakini kuna yule aliyetoa burudani zaidi.
Favorite wangu leo nafikiri alikuwa nashindwa kusema, Max alikuwa vizuri sana. Lomalisa is my favorite siku zote, alicheza vizuri sana, lakini goli ilitoka kwa Haaland wa Muheza, kwa hiyo naye ndo alitupa matokeo leo, na yeye anahitaji maua yake pia, anastahili maua yake hali kadhalika. Kwa hivyo timu nzima ilicheza kama timu, kulikuwa na burudani za hapa na pale, lakini timu nzima imeshirikiana na kuonyesha mchezo kama timu moja.
Clubs.
Waziri, mafanikio haya ya Yanga kwa nyinyi ndani ya wizara ni mnajivunia kiasi gani?
Kama ambavyo nimesema, lengo letu sisi ni kuhakikisha uwekezaji huu ambao kwa kiwango kikubwa kwenye vilabu vyetu unawekwa na unafanywa na watu binafsi unazaa matunda. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba tunaweka mazingira rafiki kama tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na uwekezaji ambao unafanywa na watu binafsi tunahakikisha kwamba unakwenda kuzaa matunda. Kwa hiyo likitokea hili chini ya mwamvuli wetu, wakati sisi ndo tumepewa bendera kuishika ya wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, basi manake ni lazima tujivunie. Unaona kama mpira ni diplomasia kubwa, diplomasia ya michezo inarahisisha mambo mengi yakiwemo siasa, watu wanaungana kwa pamoja kufurahia, na hata itikadi za kisiasa zinawekwa kando wakati wa michezo.
Waziri, kuna Young Africans leo wameingia makundi. Kesho Simba pamoja na Singida Fountain Gate tunaamini na wao watafanya vizuri. Tumepata bid ya kuhost AFCON 2027. Kitu gani unazungumza na wachezaji wa Kitanzania kuelekea mashindano?
Kwanza tutatengeneza utaratibu wa kuendelea kufanya track records za wachezaji wetu wa Kitanzania mpaka 2027. Kwa hivyo kama kuna wakati wa kukaza kweli kweli, basi utakuwa ni huu, kwa sababu kwa bahati nzuri tunashiriki AFCON mwakani, Lakini inamaanisha kuna AFCON moja nyingine alafu 2027 guarantee na yenyewe tunaenda kushiriki. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya wao kuonyesha vipaji vyao kwa dunia nzima. Mashindano ya club finali za mataifa ya Afrika sio mashindano madogo na yanaangaliwa na dunia nzima. Utaona scouts wa timu mbalimbali zote ambazo zina viwango vikubwa duniani wanakuja kuangalia mashindano haya. Kwa hivyo kama kuna wakati wanatakiwa kuvuta, ku pull up their socks na kukaza mikwaja yao kuhakikisha kwamba wanaonyesha vipaji vyao na kuweza kuvitumikia ipasavyo, basi ni huu. Na mimi niwaombe kwamba wakati mwingine unaona tunalalamika tuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini ukweli ni kwamba kuna wachezaji wa Kitanzania wengi tu wanapata nafasi hizi za kucheza na ndio ambao wametupeleka hata kuqualify kwa kucheza fainali za mataifa ya Afrika mwakani zitakazofanyika Ivory Coast. Kwa hivyo nafasi bado zipo na ni watu juhudi zao na vipaji vyao tu na vinaweza kuzaa matunda bila wasiwasi wowote.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.